Timu ya kanda ya Mtakatifu Barnaba imeibuka kidedea baada ya kuichapa kanda ya Mtakatifu Ambrose goli 1-0, mechi iliyochezwa katika uwanja wa shule ya sekondari Mwisenge. Wakizungumza mara baada ya kucheza mechi hiyo, washindi wa mechi hiyo wakawa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Hendrik Anton Joseph. Tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo, maana tumecheza vizuri, tumecheza kwa ushirikiano, ndio hivyo tunaongoza kwa bao 1-0. Tunamshukuru Mungu ili tujiandae na game ijayo. Na kwa ya mchezo ilikuwa wote ni 50-50. Tumecheza kulingana na uwanja wetu wa leo, ndio hivi hivi tu tunaendelea. Taji kama timu yangu inavyoonekana ilikuwa vizuri. Tulikuwa ni wadogo lakini tunajituma.
Kama wasemavyo Waswahili, asiyekubali kushindwa si mshindani. Wachezaji wa timu ya Mtakatifu Ambrose wakatoa ya moyoni.
Kwa majina naitwa Michael Josephat Ndege, ni mchezaji wa kanda ya Ambrose. Yaani ni huu mchezo, yani naona yani ni kama vile wametuzidi nguvu kwa sababu wao ni wengi, sisi ni wachache, alafu pia ni wadogo wadogo.
Lakini hata wao walikuwa na wadogo wadogo, nini ulichokiona hasa ambacho hamkuweza kukibalance kwao?
Sisi yani ni kwenye kudefense ndio ilikuwa changamoto kidogo.
Kwao mmepokeaje matokeo?
Yani ni kumshukuru tu Mungu, yani niwapatie tu pongezi.
Ni kwa upande wa uchezeshaji wa mpira mimi sijaridhika nao kwa sababu refa hakuwa sahihi. Kwanza hata timu pinzani ilikuwa ikishika ikifanya faulu, faulu zote zinakwenda kwetu zinapigwa, unaona. Kwao kule ni mara chache sana, nafikiri hata mwenyewe umeona. Halafu tumecheza dakika pungufu, hatukucheza dakika 30 30 ambazo ni 60, hazikukamilika. Sisi tumecheza
Kwa hiyo dakika zilitakiwa ziwe ngapi?
Dakika ilikuwa inatakiwa ziwe 45, unaona, lakini tumecheza dakika, nafikiri kipindi cha pili hichi tumecheza kama dakika 20 na kitu, unaona, hazikutimia. Kipindi cha kwanza hicho amechezesha kidogo na ni nafuu nafuu kidogo, amesogeza sogeza vidakika vikaenda kuliko kipindi cha pili. Kwa maneno kwa yote ni kumshukuru Mungu, tumecheza vizuri, tumetoka salama, majeruhi hakuna.
Hakuna mchezaji.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, mpira umeisha kwa siku ya leo. Tutajipanga kwa siku nyingine.
Kwa upande wao makocha wa kanda zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Kwa majina anaitwa Jackson Joseph, ni refari wa mchezo wa leo. Hakika mchezo ulikuwa mzuri na unapendeza. Timu zote mbili zilikuwa kwa ushindani wa kutosha, hatimaye mmoja kuibuka kuwa mshindi wa mchezo.
Wewe kama refa wa mchezo huu, nidhamu ya wachezaji ulikuwa unaionaje?
Nidhamu ya wachezaji ilikuwa iko sawa kwa wote, hakuna mchezaji yoyote aliyeumia wala aliyepata kadi ya njano wala red card. Wote wamecheza kwa kulindana.
Zakaria Luginga Biseko. Mimi ndio msimamizi wa timu iliyoshinda leo,
Itaje na jina.
Barnaba, kanda ya Barnaba. Tunasubiri mshindi wa kesho tarehe Jumamosi, naye tutawafunga. Nashukuru sana vijana wangu wamejitahidi kwa uwezo wao.
Anza majina yako alafu kama kocha.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Joseph Yobia. Mimi kama kocha, ama tokeo nimeyapokea katika hali ya kawaida tu, kwa sababu bado timu yangu ni changa. Ukiangalia vijana wote ni wadogo na bado wanajituma na wanakuwa. Kwa hiyo hapa tulikuwa na under 10. Utashangaa kuona timu ya under 10 inashindana na watu ambao ni under 20. Basi mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwa ajili ya haya michezo, tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya ushindi mnono, tumeweza kuwashinda kanda ya Mtakatifu Ambrose. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, mpira ulikuwa mzuri ingawa kuna changamoto ndogo, lakini tunamuomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kushinda michezo mingine ijayo.
Kwa majina naitwa Janet Mdalami Muge. Tumefunga kwa sababu timu yetu ndio hivi, tulikuwa tuna mazoezi afu wengi hawajui.
Lakini matokeo umeyapokeaje?
Tumepokea vizuri, tumeshiriki, tunamshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Happy Joseph. Nimekuwa kocha wa timu ya kanda ya Mtakatifu Barnaba. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kushinda. Tumeshinda kwa sababu ya tulifanya mazoezi, tulijitahidi kwa siku kadhaa kufanya mazoezi, lakini pia kuhamasishana kama timu, kama kanda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamuomba Mungu atujalie ushindi huu tunaopata leo, basi tuendelee nao mpaka mwisho, na mwisho wa siku tubebe kombe. Kanda Mtakatifu Barnaba.
Akitoa neno kabla ya kuanza kwa mashindano hayo, paroko wa parokia ya Mwisenge Padri Julius Yogora akaeleza lengo la kuanzishwa kwa mashindano hayo.
Tumejipanga muda mrefu kwamba tuweze kuadhimisha sherehe ya Mtakatifu Agustino. Ufunguzi huu ni ufunguzi wa sherehe ya Mtakatifu Agustino. Kubwa zaidi ni mashindano. Tucheze kwa amani, tusikanyagane sana.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa mpira wa shule ya sekondari Mwisenge, ni mimi mwanamichezo wako nambari 9 mgongoni, Veronica Modesti, idara ya mawasiliano.